Nyumba moja iliyopo mtaa wa Wazani Magomeni jijini Dar es Salaam imeteketea kwa moto huku watu kadhaa akiwemo mtoto mdogo wakiokolewa, ambapo kikosi cha zimamoto kilifanikiwa kudhibiti moto huo usisambae katika nyumba nyingine eneo hilo. Channel 10 imeshuhudia kikosi cha zimamoto kikimaliza kazi ya kuzima moto huo ambao umesababisha hasara kutokana na samani zote pamoja na vifaa mbalimbali kuteketea kwa moto. Mkuu wa kikosi cha kudhibiti moto huo Emmanuel Magota amesema walipata taarifa ya moto huo majira saa 9 mchana, ambapo walifika eneo hilo na kudhibiti ili usisambae katika nyumba nyingine.
Tumepigiwa simu na wapita njia, kwa hiyo tukawahi katika eneo la tukio. Tumeweza kudhibiti moto kwa kiasi kikubwa. Ilikuwa nyumba zaidi ya tano zishike moto, lakini tumeweza kudhibiti na tunaendelea vizuri na kumalizia uzimaji wa moto.
Labda kuna majeruhi yoyote au?
Mpaka sasa hapa tulipo hatujataarifiwa kwamba kuna mtu yeyote aliyepata majeruhi, na sisi wenyewe tumejiridhisha. Labda kama kutakuwa na mtu amepata matatizo hapa na pale, tutapata taarifa za jumla tukimalizia hii nafasi.
Bahati nzuri kwamba hakuna mtoto ambaye ameathirika kutokana na moto, ila vitu na mali ndio ziliharibika.
Labda mmepata taarifa yote kwamba moto umesababishwa na nini?
Mpaka dakika niko naongea na maskari hapa, walikuwa hawajapata chanzo cha tatizo ni nini, aidha kama hujuma au gesi au moto wa TANESCO au.